Wilonja Didier, kama vile mnajua passion yangu kulima, kufuga, na leo niko mjardin yangu. Bahati mbaya nianza kuwaonesha jardin yangu nyuma, sikuanza kama jinsi naanzaga kuwaonesha kwa mwanzo mwanzo. Okay, kwa nini nalima? Kwanza kulima ni passion yangu, kufuga ni passion yangu, na ninapenda environment, napenda bulongo. Shamba langu kama kawaida napanda vitu tofauti, napanda mihindi, napanda hii aubergine, eggplants, napanda chou, napanda mapoivron, zote ni chou. Hii ni nyanya mshumaa asongote na aubergine ndio hizi hapa. Bahati nzuri zinaanza kupamba. Okay, napanda matembele gisi mnajua ni légume yangu nakuaga préféré sana, na ni légume ya mwanaume mwanamke kula, ni légume kwanza inafanya kufyagia tumbo na inamaliza constipation. Na ukikunywa supu ya matembele msubuhi, wewe kwenda kukazi utakuwa na energy moya ya ajabu sana, utatumika, utapata nguvu. Okay, napanda tomate kwanza. Tomate je pense que wow, no, tomate zinaanza kupamba. Acha kwanza nitoe hii ilisha wiva. Unaona cameraman wangu ndio nakwambia iteteta lekio chimba bulongo asema kibongo so ataikio chimba. So matembele hii, maboga, tutakula majani ya maboga, tutakula maboga tena, maboga ndio bemba pumpkin, right? Okay. Unaona? Bo, napanda maharagi, mihindi ilishaanza kupamba. Hii mihindi ni mbegu ya mzuri sana. Je pense que hii mihindi iko na pamba ku 6 semaines. Utaweza kuwa hata uko na projet zako za kulima mihindi, hii mbegu atoka partir ya Canada ni mbegu ya mzuri parce que à partir ya 6 semaines mihindi inaanza kupamba. Hii mihindi je pense que nilipanda ku mwanzo wa unaona semaine ya kwanza ya juin, na leo hivi ni like mid July na ni mid, oh, dans 2 jours itakuwa le 20 hivi inaanza kupamba, cela veut dire dans 8 semaines tutaanza kula mihindi. Hii ni matungulu. Hii matungulu nilipanda kwanza juu ya esthétique, juu napendaga harufu ya matungulu sana kama iko mshamba. Ni matungulu nilipanda, tunapanda karibia ya kutosha, itasaidia na tunapanda juu ya kukula kunyumba. Alafu tena kama niko mshamba, harufu ya matungulu ile, aroma ya matungulu ile inakuwa inanipatia courage ya kuendelea kupalilia shamba. So hii inaitwa ndo nini? Dongo nani? Banaita nini tena hii ya buibui banaita kai, cameraman niambie. Na sauti jina lake mlenda.
Mlenda ya.
Batanzania wanaitaga nani, bamia, je pense Batanzania wanaitaga bamia, lakini Kiswahili cha Kongo unajua quelquefois kiko compliqué, inaitwa Mulingala mu français na ba Nigeria wana matembele bientôt matembele. Cameraman, unaona tuta kuanza kutoa matembele wakati gani? Dans 2 semaines ya ingine 2 semaines matembele tunaanza kutoa.
Oui.
Hii yote hivi ni matembele. Hii yani shamba muko variation ya vitu vya mingi kama vile niliwaambia. Hii ni mahindi nayo inaanza kupamba, ona ingine tuta hapa. Nilipenda nitie hii tuta katikati ya mihindi na faire ingine esthétique ya shamba parce que ng'ambo mihindi
Inapendeza sana.
ng'ambo mbili mihindi katikati tuta taweza kuwa hapa natembea, inanisaidia sana kupata ingine terapia kupunguza kwanza stress nini. Na kwanza nafanya kama niko natembea mshamba najisikiaga pili sana. Unaona mihindi inaanza kupamba partir ya 1m20. Unaona kuta hii mihindi hivi inapamba haraka sana, unaona? Muhindi mmoja tu una uhakika wa kuleta hata mihindi moja tano ngapi. Hapa hivi kuko miti hii ya mihindi itatoa maepi zaidi ya 20. So ni mbegu ya mzuri sana. Oh, hii ni poivron. Poivron ziko qualité mingi mingi kama hizi poivron zinaanza kupamba partir ya 3 semaines tu. Zinaanza kupamba, hizi zinapamba kwa yulu sana. Na zingine hizi kwanza hii hapa ilianguka, unakuwa ukuta zinapamba haraka haraka. Na gisi experience ya hii poivron unakuwa ukuta hii hivi hapa hivi, nikitoa hizi mbili hivi mpaka mwezi wa kenda nitaendelea niko navuna.
Wakoza bien.
Unakuwa ukuta muti moya ya poivron ina uwezo wa kutoa hata mapoivron 50. Inategemea kwa sababu hizi zinaanza kutoka mwezi wa sita mpaka mwezi wa kenda itakuwa natoka. Kama uko na espace mulupango yako, usiachi tu naacha watoto kuchezea chezea wala unapanda pelouse, utaweza kuwa unapanda vitu vyenye utakuwa nakula, kwa sababu avantage ya kula kitu kenye ulipanda kwanza unakipatia confiance, ni kizuri kwa afya. Tusikali kwenda kuikalia kalia kununua vitu magazi, hatujui kama vinatoka Brazil wala California, hatujui kama bali vya arrosé na mai ya nini, bali tia mbolea gani. Unaweza kukuta kuna ingine magonjwa kabisa tuko najua kwenye iko natoka. Donc avantage ya wewe kuwa na jardin yako kulupango wala hata nje ya lupango, kwanza una économiser franga.
Unapata muda wa kuliko kuikala ku TikTok sana. Rafiki yangu mwanaume, mwanamke, hii wakati ya summer mnajamize kwanza, mnajamize kwanza, mnachukua mwa muda hata 2 3 jours par semaine, mnakuwa naenda kushamba, mnaenda kufanya hata masaa 2 tu, unakuwa kuta inasaidia. Lakini wewe wanze wana kufuata TikTok kila siku kila siku mpaka TikTok nayo itakutiktok sasa. So tupunguze masaa ya TikTok. Au hata wakati ya hiver, okay, watu wanasema naikala ku TikTok tu baridi iko mingi. Sasa hii wakati ya summer ya ATV alungwa mbili.
Mm.
Toka na jembe yako uje kulima, tout est possible. Usikalie bwana, we ni mubiro tu, we ni mubiro, we ni wa, nilisoma shina oma itete, shina oma itete. Kwanza hakuna kitu cha kwanza kenye Mungu anatupenda kama vile environment. Na kuko siri kubwa sana ya mwili na udongo. Ni siri ya kabambi sana tena sana, si watu hatukwagi najua.
Mm.
Mungu anatupenda sana na ni vizuri sana tukuwe na lima. Najua kweli uko Canada, lakini kuwa Canada haiko synonyme wewe useme bwana unakuwa kwa mahitaji tu.
Mm.
Tuko na jiapprendre hata tunafanya mapenzi na tunafanya urafiki na majani.
Ndo hivyo.
Majani na faire partie ya maisha yetu.
Mm.
Majani na faire partie ya kusauvegarder hata mwili wetu. Haita kalia munyumba tu, munyumba tu.
Mm.
Na ndio maana ingine magonjwa tuko naipata, hatuko najua kwenye iko natoka.
Ndiyo.
So bateja yangu ya Ottawa, bateja avantage kwanza, nani avantage ni watu ya Ottawa kwanza. Mutapata matembele, mutapata asongo, asongo ndio nini tena nyanya.
Nyanya, nyanya mshumaa.
So bientôt hivi dans 2 semaines matembele itaanza kutoka, lakini nyanya peut-être katikati ya mwezi wa 8. Okay, ndio mwisho wa video yangu.
Mm.
Merci sana cameraman wangu.
Asante.